Niwasanye hapo, nitawasanya venye hujaiona. Mungu akisema uwe mkubwa utakuwa mkubwa. Haleluya! Na akisema kanisa inaenea, warogi na wachawi hata wasigana mikono ni kazi ya bure. Wacha kuzida ukisumbua na wachungaji wachache wasio na Jehova. Niĩ ndarutire mũndũ kwa ngoma na ngĩhũthĩra hinya mũingĩ mũno. Kwa ngoma mũmaraya wa biũ. Mchungaji kahaba, kulala na wanayuthi sio shida, pombe, nikatoa mtu kule, mama mzima, na nikatoa jasho nyingi sana. Finally alinionea wivu sababu hii kasimu kangu. Unaona kale kasimu haka anachukua ona, akanikuta na kasimu. Unajua alikuwa amenizoea na kamodore. Unaona siku hizi uko na simu. Na ni kweli niko nayo. Unaona kazi yako imerudi. Na inaendelea. Nasikia unacheka. Ni. Kai aragicokire mũtũrĩre-inĩ wakwa. Eni. Hata kanisa nasikia inaendelea. Wivu tu ndio unamalizaka watu. Ukitaka kwenda mbali wacha wivu.
Hallelujah.
Haleluya. Ukitaka kwenda mbali wacha wivu. Ile vipaa nimefungua hapa, kama ni mtu mwingine si kama anaweza fungua watu hivi. Ndiramahingũra ta tarĩ ũru ndĩ naguo. Why? Because it's the work of God. Ah, tell your neighbor tunaenda mbali. Usalimie wewe, mwambie tunaenda mbali. Waliokuacha ukivuja damu waambie wasaha. Wasahau. Kuvuja damu kunafika mwisho.
Amen.
Kuna Yesu anapitia maisha. Alikuwa anaenda kwa Jairo, akapitia yule mama.
Hallelujah.
Hata yeye kuna Yesu anakupitia bila wewe kujua. Haleluya. Na akipitia maisha yako lazima isimame. Amen. Na iwe mazuri. Bwana asifiwe. Yule mwanamke akaingia na hofu na kutetemeka akijua lililompata. Bwana asifiwe. Akaja, akamwangukia, akamweleza kweli yote. Amen. Kwa hivyo mtu wa Mungu ni mtu hutoa ushuhuda, ni mtu husimama na Jehova. Mungu akizaa tenda ametenda, si ndio? Na akizaa tenda. Hapa sasa ndipo mambo iko. Amen. Na uelewe ya kwamba Mungu anakupenda. Kupitia siku ya leo ujue ya kwamba kazi yote unafanyia Mungu, matoleo unamtolea ndio itafanya uwe mkubwa. Kanitha ĩno tiga gũtinda ũgĩboci kũneneha, ndũkũhota. By the way, if you try kupitia njia ya umwili kuwa mkubwa, you will not be able. Hautaweza. Upitie wapi? Hii kanisa haijarogwa, sio kama zile zingine tulikuwa tunachagua mpaka watu wachawi, waganga, madevil worshiper. Unajua kuna watu nimeikuwa na wao warogi kabisa kwa huduma. Unakuta mimi niko na huduma Thursday, lakini niko na wachawi wengine kanisani wanajifanya watu wa huduma na wachungaji, wako na ingine yao Wednesday. Bwana asifiwe. Ndugu asije, imagine tuko na huduma Thursday lakini kuna wengine wamepanga kao Wednesday kwa the same church. Sababu ya bahasha, bahasha tu. Kanitha nĩ gĩgũtigĩra wĩhoke bahasha irutagwo nĩ andũ gũkũ ũgũkua tene. Wewe ati mũhothi wa Thursday mũndũ atinde ati athing'ĩrĩirie, we mimi nahudumianga Mungu anapitia njia zisizoeleweka. Mnaweza kuwa hapa hamutoi lakini kuna Mungu ananijua. As I do his work, naye anafanya yangu.
Amen.
Haleluya. Mimi naombeaga watu hata kupeana napeanaga sana. Bwana asifiwe. Ndio Mungu aonekane maishani. Haleluya. Hapa ni 35 inasema hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi nyumbani. Okirede Jairo alikuwa ametoka nyumbani, ako na Yesu njiani, amekutana na yule mama. Sasa maandiko inasema wakaja watu pale alipokuwa akishughulikia yule mama. Watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakasema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Unanielewa hapa vizuri? Maandiko inasema walimkuta pale pamoja na Yesu. Haleluya. Na wakamwambia wale watu walikuwa wameachwa kwa Jairo nyumbani. Amen. Na walipokuwa wameachwa nyumbani, sasa wakaja wakamkuta Jairo na Yesu. Wakamwambia Jairo, kwa nini usumbue Yesu? Na already mtoto amekufa. Haleluya. Already mtoto hayu. Bwana asifiwe. Kwani kuzidi kumsumbua mwalimu. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu, usiogope. Imagine there is death in the family and God is telling the family, don't fear. Don't. Anaambia Jairo, don't fear, even if that child is already dead. Mandugetigire Jairo onokorwo nĩ akua. Yesu akamwambia wachana na watu, don't fear, usiogope. Mimi kenye nitakwambia ndani yako siku ya leo, as you go to another level of this church, nitakwambia mtu wa Mungu usikuwe mtu wa uoga. Ajira ũcio ũngĩ ti mahinda ma gwĩtigĩra. Tamũgeithia eba ũmwĩre kanitha ĩno ti ya gwĩtigĩrwo. Maandiko inasema Mungu hakushindania na wenye wanaongea.
We kuna wakati unafikaka unauliza akina fulani walinena mambo yangu na hawajakufa, hawakufi haraka. Hata ni duka ya pili atafungua. Hey! Bwana asifiwe. Wale watu mnachukiana sana wapende kutoka leo ni sababu hata usinde ukiambia Mungu mambo yao hatasikia. Mungu ako na haja umfanyie kazi. Jairo aliambiwa hata kama umeambiwa jambo gumu usiogope, sababu katika hii ulimwengu wa roho usiendage na watu wa kuvunjana moyo. Haleluya. Ukiona mtu anakuambia kanisa inakaa kuisha siku moja, muitwe sidwe kama saba. Haleluya. Kuna mtu anakuambia ulitabiriwa gari siku moja unaona kama utaiona, hiyo ni shida ya mtu. Itapitia waki ikija, kuna Mungu mbinguni. Akamwambia maneno ya kumvunja moyo. Yesu akamwambia usiogope watu. Haleluya. If you want to go far spiritually, lazima usiwe mtu wa kuogopa, sababu vita lazima uchapwe. Ah, ilo sio kibara no nginya kiroho. Tamuke Bible mwire bara no nginya. Sema ni ukitaka kuwa mkubwa, kama hutaki kuwa mkubwa, we vita itakukuta. Kama unataka tu kuwa mtu wa kibanda na hapo ya ile 500 tu, hakuna mchai atakusumbua. Naona kabanda kau wigithagia na hau ogo ũguo ndore ĩyo rĩ, ngoma nĩ mweheranĩrwo. But if you want to be big, vita lazima. Nijo kuthagũthagwo tondũ ndenda kũneneha na no mũhaka nenehe. Haleluya! Watu hawezi nifuata kwa sababu ya kitu ati haigiko. Wananifuata sababu wananiona online, wanashindwa kale kamutu kalifika pale namna gani. If you want to be big, vita lazima. Hiyo nilikwambia siku ingine itaka Mungu wa majeshi. Haleluya! Hizi fellowship mnataka za matura hizi za home cell fellowship. Tafadhali. Kwa naambia watu wengine jana, kama mimi nakujaga kwa hiyo fellowship tuseme ya Kizito, na kuambia hakuna wakati fellowship ikisemekana hakuna kwa kuendwa, zingekuwa zinakuja kwangu zote. Wanakuja 7 8, wakipata kwa mwingine wanaenda. Naonaga hapa watu wakisema sitaki maombi kwangu, sitaki fellowship, nĩ tatongire. Rĩu andũ a gũkũ matarathi maiganĩtie fellowship icio sitaki mimi, sitaki mimi. Cia manyũkuo no kĩreherwo mbia haha nĩ andũ arĩa maiganirie mahoya. By the way, kama mimi nakuja kwa hiyo fellowship wasije yenye tuseme ni ya Kizito, wakati wote hakuna mahali kunaendwa, ni kwangu. Hakuna mtu anataka kwangu. There. Nilisema kule mwoko tu ya kwamba boma zingine ndio zisaidike, lazima kuwetwe fellowship karibu mara 17 ikifuatana. 17. Pepo zingine ziko huko ziko na pepe. Bwana asifiwe. Sinakaa ndovu. No ũrenda Njoroge amĩũrage na mũthenya ũmwe ndovu. Ngĩkũnengere andũ mena hau a rika rĩaku mũkũhota gũthumbũrana mũkerana nike tũhoere mũciĩ ũyũ mũthuri wakwa ndĩrenda ahonoke. Bwana asifiwe. Uliza hiyo neighbor, kwa nini unachoka na kazi ya Mungu? Wa nyakĩondo itio cirika manoge nĩ gwaku. Wakuje wachoke. Na waambie kama bado hakuna wa kuenda, come again. Ko nĩ njũkaga ĩyo ngwatanĩro. Gwakwa gũtingĩniaraga magũrũ. Mũngĩtũra kũu nginya mũboekere kuo, mwaboeka mũboekeke. Ukichoka mnaanza tena maisha. No wabita andũ aya matikoragwo kĩndũ, amwe guo maharire na matirenda mahoya. Makinyire atĩ nĩ gũkinya kaĩ mũndũ atekwenda mahoya ti mwĩtĩo wa gũkinya. Najua fellowship ya kwetu hatuonagi kwa kuenda sababu mlitajirika. Nini sijakuta hapa bahasha ya 100,000. Sijakuta bahasha ya milioni. Ndio unitize utaki maombi. Wewe mtu na gwandĩ kundu gukuira kunene no ũkũrũnda ũkũrũnda. Mzee wako anakunywa pombe, anakunywa sigara, miraa. Badala ya ukusanya watu kwa fellowship waambie mwezi wote ni kwangu. The whole of this month come to my house. Kama mnaendaga mara moja nasikia ushuhuda, na je ikikuja mara 17. Na ni mara moja tu nasikia ushuhuda mkubwa. Na je ikikuja mara 17 na 15. Najua wewe unaona, wewe shida yako ni kuona hapa. Una mchungaji mwenye anakuonea habari, tell your neighbor ni macho utapanua. Aya, msalimie mwambie ni macho utapanua. Bwana asifiwe. Maombi ndio kila kitu. Prayers is everything. Hallelujah. Ah, ilo sio kitetia ngwatanĩro ũtekũnoga. Metie nginya gwaku kũmamenye. Waitize kabisa. Na ndikaraigua kanitha-inĩ. Tũrathiĩ kanitha tondũ twagĩte gũthiĩ kwa mũndũ. Wakati itakosekana kwa kuenda nikuje niambiwe. Mimi unajua mchungaji, fellowship yetu sisi zote tuko na gari tayari. Tumejenga kila mtu ghorofa ya kukula tukizeeka.
Hii mambo yote tuko na. This is why hii fellowship tumeirudisha kanisani. Kama hakujafanyika hivyo, sitaki kusikia bomb fellowship inakuja kanisani. Haleluya! Boma lazima zibadili. Ilo sio kama mwaka mahoya tamwire. Msalimie mwambie lazima upende maombi. Haleluya! Walikwenda wakamwambia maneno ya kumuumiza na kumrudisha nyuma na kumuonyesha kwamba ni kama hakuna jawabu. Yesu hakujirania na wenye wanaongea, aliambia Jairo, usiosikilize watu na usiogope, jawabu ya mtoto wako ni mimi niko nayo. Haleluya. Na tutajua jawabu ya maisha yako iko na Jehova, watu hawatakusumbua. Wewe waache nyuma wakiongea, sababu lazima waongee. Unajua wasijei watu ndio sababu usiku unaingiaga. Unaingiaga ni wa nini usiku? Walale sababu wafanye nini? Hii kwa hiyo ukikora mekirithie thaa ici. Huyo akirĩte ũũ. Huyo akirĩte na mũkirĩre wake. Na nĩwe watinda agĩcamba. Wewe nao makaga nĩ mũthenya. In fact people must talk of you. Lazima ongee hii kanisa. Hii kanisa isipoongewa na gũcambio siwezi hubiri. Oh! Kuna wakati ilikuwa inasemekana ni ya wamama. Wakati inaongea mambo mingi. Yote tisa sijaikosa kuja kwa kazi ya Mungu. Watu lazima waongee mambo ya kuvunja moyo. Lakini kwa nini uvunjike moyo na kuna Jehova? Haleluya. Kwa nini unafungiwa nyumba? Unafungiwa nyumba ndio ujulishe uko na yako mahali uiombee. Kwa nini Hana hakuwa anaachiliwa mtoto haraka anaitwa Samueli? Ni sababu Mungu alitaka aonyeshe kwamba mtoto aonekana rahisi. Ilibidi agharimike kwa madhabahu na kwa mambo yote. Mpaka Mungu akamwambia sasa enda nyumbani, mambo imebadilika. Haleluya. Alio inasema ya kwamba lakini Yesu aliposikia neno hilo akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu, wala huku mruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana ndugu ye Yakobo akafika. Kwa hivyo katika tunaona Yesu hakwenda na wanafunzi wote katika hii safari, hakwenda na wanafunzi wote. Kwa hivyo katika huduma, elewa marafiki yako ni akina nani. Tamenya huduma ine no menya mũrata waku ni ũrĩkũ. Niĩ ndũraga nĩ kũmenya arata. Mimi na majua nyote. Kuna mtu wako hapa ako na simu ya wachungaji kama hao, Mungu anaongea mambo yao. Na wako hapa, kuna watu hupeleka ripoti hii kanisa kumeshinda, kumeshinda. Wewe uko shido ya kabisa. Kwa nini unakimbiza upepo? Kwa nini kwa nini mtu akimbize upepo? Angalia, umenikuta hapa Kizito miaka mingi kutoka wapi? Nilikuja Kizito lini? Wewe ndio nikuombee mtoto anakufa na unakufa mpaka walikuwa anakufa, wewe simama juu. Huyu alikuwa anakufa na pita wake huyu. He was about to die. Na nilimkuta kwa stairs mahali ilikuwa naishi nyumba ilikuwa kabla uingie kwa nyumba table room kulikuwa na stairs kama tatu. Nilimkuta kwa plot fulani akiwa amelala stairs ya pili na hapumui. Na watu madaipa alikuwa amejaa hii plot yote. Niliendewa mara tatu na bwana yake kwa workshop nikikataa nikikataa. Mara tatu Mungu akaniambia hutaenda, hiyo shida nitarejeza kwenu. Si unaona nilienda bio, alafu nilienda na maaproni na mafuruta. Nilienda na maaproni na mafuruta. Sikujiandaa sana. Nilienda sasa bio, niliposikia shida itarudi kwetu, nikaenda kwake bio. Mama unaona hapa. Let me tell you kuashiri kwa ile bro imejaa watu hivi, si mama amekufa. Sasa nikashindwa jameni. Mwathani kari ate. Mama apumui. Madaktari wanasema katoto katolewe kwa tumbo kamekaa vibaya. Kuna wakati hiyo katiba ilikuwa inataka kupitishwa hiyo sheria. Ati mtoto akikaa vibaya kwa tumbo atolewe. Madaktari walikuwa wamesema inabidi tu atolewe mpaka wa hiyo ya Kizito. Mimi nilipoenda nikakuta mama apumui. Sasa watu hapo wanashangaa, mama alikuwa kama tukasuma kajira kiguku. Mundu kama su. Kazi yangu ya juma imeinionyesha mambo. Bwana asifiwe. Huyu mama sasa nikaenda sasa nikaambia Mungu niko na mambo na furuta na zikatai. Nikainama pale. Gai! Kaambia Mungu, huyu mama si umenitoa mbali. Naomba tu muamshe. Na nikaambia hata Mungu maneno fulani, nikamwambia Mungu hata kama ukimbiagi na uchele wangu. Hapa kibi? Ha hiyo. Hapa kibia. Huyu mama nilimuombea. Wakati niliona ameanza kupanua macho hivi kiraka kai ni waduka ya baba. Niko na kulilongo. Jehova umemvua. Watu walikuwa wamefika mwisho na mama na hawana lingine. Ngoja nikwambie mama, nikaona mama hivyo macho kimenya kaburi kali uka Jehova kaithengio. Nikaona ameangalia angalia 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 hivyo. Na mzee wake alikuwa ameendea gari already. Tulikutana naye mahali kunaitwa Morin Arcade. Huyu akiwa amenisindikiza.
Mzee akauliza, kwani kumeenda namna gani? Kutoka hapo akaambiwa usiondoke mikononi mwa Njoroge kamwe. Haleluya! Never. Huyo Peter alikuwa ang'olewe, atupwe kwa choo. Ni sababu nakwambia watu wanapofika mwisho na watu kuna Jehova. Manu makinya mwisho na menyaga kwĩ Ngai. Watu wanapofika mwisho na wewe juaga kuna Jehova. Peter akaishi uhai na Peter wa leo mnamuka aketolewa, imagine. Nĩguo ndagĩtarĩ angĩmeharaka nĩ mĩcara. Angĩathĩnjirwo mũno na karutwo kehere. Ngĩmwĩra ũũ aikarĩte ũru rĩ, Ngai nĩoĩ gũkaiga we. God can give that child well. Na kalipinduliwa haraka na Mungu. Alikapindua haraka. Na ngoja nikwambie katika hiyo uwanja yote watu wote wakaanza kusema haya eke gũkĩraga. Na twatinda haha. Bwana asifiwe. Kaa chini wa vita sababu ya Mungu. Mpigie Mungu makofi mazuri. Mpigie Mungu makofi mema na mazuri. Nataka nikuonyeshe ile kazi tunasapoti leo ya Jehova. Ni kazi ambayo ni ya ajabu. Ni kazi ambayo itaondolea wengi machozi. Mali inasema hakubeba watu wote, alibeba wenye waliona wanafaa kwa hiyo safari. Haleluya! Hata wewe juaka ni akina nani mnaendanishaka na wao? Ni story gani mnaongeaga? Rĩu mwaria cia Reverend Njoroge mũkwĩguna naki na ti inyuĩ mwanjĩtire. Angĩ matindaga makĩaria ndeto ciakwa. Rĩu akĩrigwo Njoroge wamũkora haha na Ngai wake. Ũguo wangorire haha. Na ũguo andũ aingĩ mandigaga o haha. Wengine wananiachaga tu hapa sababu watu wengine wanataka kunipiga chenga. Kuna wengine hata walikuwa wananikuta kwa madhabahu. Unajua mimi nafaa kufanya hivi kwa hii kanisa. Mimi nafaa kuwa mhubiri. Where? Ni Mungu ameninenea ama ni wewe? Ni Mungu. Hata ni kama mama Wangali, where is mama Wangali? Sawa ndio. Hebu mpigie makofi mema huyu mama. Ni huyu mama Mungu aliniambia nikiwa Meru, ameomba sana fellowship yao ikuwe na mtafsiri wa ndimi. Ona Ngai akĩnjĩra ndĩrahoyaga we ataũrage. Hakuwa anaombea wengine watafsiri. Nilipoingia hapa Thursday nikamwambia utatafsiri ndimi Sunday. Na ni kweli alitafsiri. Friday, leo, there is God in heaven. Mimi nataka Roho wa Mungu ainue watu wakiwa yeye. Bwana asifiwe. Haya tero ya niba tunaenda mbali. Na tero ya niba, angalia marafiki wako sana. Sasa tunaenda kutoa pesa ya machini, angalia rafiki na rafiki atakwambia unatoa hiyo yote. Haleluya. Nini kuna mtu atakwambia unatoa hiyo yote. Eh? Kama nyinyi masavati na wenye mko wako huku mko juu hamtanitakia kuwa na machini hapa. Ni nyinyi nitawaachilia mkapate machini rahisi. Eko mutinginyendera wega, inyuĩ no kamwendera. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakafika nyumbani kwake, mkuu wa yule sinagogi akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mmefanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Haleluya. Wakauacha wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwemo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake ni msichana, na kuambia inuka. Haleluya. Maandiko inasema alipofika nyumbani akakuta maombolezo, akakuta maombolezo, akakuta mashakayana Kikuyu, akakuta watu wanaomboleza na wakiwa na ghasia nyingi sana na wakiwa wanafanya shughuli za maombolezo. Maandiko inasema Yesu akaingia kule bila uo. Bwana asifiwe. Tena niba kwa hii kanisa tuache uoga kabisa. Na maandiko inasema akaenda mpaka mahali kijana alikuwa ule mtu alikuwa amela ule mtoto. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema watu wakamcheka sana. Haleluya. Naye alipokwisha kuwatoa nje, natoa babaye yule kijana na mamaye na wale pamoja naye, akaingia ndani alimo yule kijana, akamshika mkono kijana akamwambia Talitha kumi. Tafsiri yake msichana akamwambia inuka. Kwa hivyo nataka kusema aje wakati narudi hiyo maandiko? Nataka kuonyesha ya kwamba mtoto alikuwa amekufa na ako mwisho na alikuwa amelala. Lakini Yesu alipowasili ati kumshika tu mkono akamwambia inuka. Kumshika tu mkono. Maandiko inasema ya kwamba kifo ikafika mwisho. Maombolezo ilikuwa inaendelea. Na hiyo watu nimewaambia kutoka nikutoke Meru. Nikawaambia kwamba kuna Mungu ambaye alinenea akaniambia tumezoea sana kufanya watu deliverance na kuombea.
Na lakini aliniuliza swali, hata tukienda Meru tunaenda kuombeana hiyo mambo yote. Akaniuliza kazi ya kuvuana tuliachia nani? Bwana asifiwe. Kazi ya kuvuana tuliachia nani? Haleluya. Yesu aliwasili kule, kilio ikafika mwisho na masaka ikaondoka. Bwana asifiwe. Na nikakwambia kuna watu wako kaburini illegally. Kuna watu wamelalishwa katika kaburi illegally. Nguvu za pepo, madhabihu mabaya na watu walishikana mikono na njia mbaya wakafikisha watu kaburini. Maandiko inasema ya kwamba ule mtu aliamuka, na Yesu hakutuachia tu nguvu za kuponya na nguvu za kudeliver watu, alituachia nguvu zote mpaka nguvu za kufufua walio wafu. Haleluya. Haya, ĩro ũcio ũngĩ andũ nĩ mabatiĩ kũriũka ta mwĩre. Tũriũkagia mawĩra tu, tũkariũkia biacara, mĩciĩ na kũ na kũ. Ĩ andũ arĩa makuĩte mabatiĩ kũriũka. Andũ arĩa makuĩte ti part ya mũtũrĩre wa andũ. Bwana asifiwe. Kuna watu wamefikishwa kaburini illegally. Haleluya. Na nakwambia it's our mandate. Lazaro alikaa pale siku 4, nakwambia kuna watu wa kaburini 30 years, wengine 40, wengine miaka mingi. Nao watu wa CJ, usiniambie maandiko ni tafsiri na njia nyingine. Hiyo level nimetoka. Hatuwezi kuvua tu kazi na biashara na boma za watu. Na je, wenye walikufa illegally walifikishwa kaburini na setani? Kwa hivyo wakati mwingine mimi tukienda mazishi na wewe, expect anything to happen. Haleluya. Kawe ndũranyita tondũ kana nĩ ndĩroiga. Bwana asifiwe. Alimwamsha hapo, umelala kwa sanduku toka. Kuna kijana alikuwa ameuawa na Wachaina waganga. Na Maria inasema mazishi ikiendelea, Yesu alikuwa hapo ndani, hakuongea sana. Watu wakapigwa picha, wakasoma rugano, baba yote. Wakati sanduku lilikuwa lichukuliwe lielekee kwa shimo katika njia.